Wananchi wa Nyamagana. Kazi ya mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Mbunge ni sauti yenu. Badala ya nyie wote kukusanyika mkaenda Dodoma kuzungumza matatizo yenu, hakuna ukumbi wa kutosha kuaccommodate watu wote, hakuna ukumbi wa kutosha kuchukua watu wanaotoka Tarime wapi wapi. Mnachagua mtu mmoja kwa niaba yenu kwenda kuwasemea. Sasa mimi nimekuja kuambia kazi kwenu. John Pambalu, zungumza na wananchi, wamekuja kukusikiliza.
Ndugu zangu, nilizaliwa mwaka 1990, nikaanza masomo yangu 99. Mwaka 2012 nikawa nimehitimu kidato cha sita. Kabla sijajiunga na chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini, nilianza kazi ya kuuza mitumba, nikiperemba suruali za modo wakati zimeingilia katika soko la Mlango Mmoja. Ndiyo maana nikiwaona wamachinga wanaomba vitambulisho vya mjasiriamali, nasema nataka niende bungeni nikawasemee. Baba yangu ni fundi cherehani, kwa hiyo mimi ni mtoto wa fundi cherehani. Baba yangu ameshona kaunda suti mwenyewe, na kazi aliyonifundisha kushona, na modo nilizokuwa nazichukua Mlango Mmoja nilikuwa nazimodoa mwenyewe. Sasa mna mbunge mtoto wa fundi cherehani, ila na yeye anajua kushona. Lakini nataka niwaambie, wilaya Nyamagana imeanza zamani sana. Waingereza waliirithi kutoka kwa Wajerumani. Walioirithi ile wilaya ya Mwanza ya Nyamagana, wakati ule haikuwa inaitwa Nyamagana, ilikuwa ni moja kati ya wilaya ambazo zilikuwa zikipatikana kwenye jimbo lililokuwa linaitwa Lake Province mwaka 1963. Kwa hiyo wilaya ya Mwanza ilikuwa ni miongoni mwa wilaya zingine kama Biharamulo, Bukoba, Maswa, Shinyanga, Musoma na zingine zote zilikuwa zikiitwa Lake Province. Kati ya ajenda 8 nataka leo nizungumze ajenda tatu peke yake. Ajenda ya barabara najua umuhimu wake, lakini leo sitosema. Leo nitasema ajenda tatu peke yake. Ajenda ya kwanza ni ya upimaji wa maeneo ya milimani.
Kunapokucha asubuhi, nahakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Ya maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.